Na huyo mtumishi sio mwingine ila ni mzee Wawire. Tumkaribishe Elder Wawire, yeye ndiye senior elder. Bwana asifiwe sana. Karibishe Elder Wawire kwa makofi mazuri. Karibu sana Elder. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Nisalimieni hewani tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Asante, nashukuru Mungu kwamba ni mwema na ametupatia nafasi ili tukakuje katika nyumba yake. Tunajua kwamba ni wakati wa celebrations za kukufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, na wengine wamesafiri wameenda nyumbani, lakini sisi ambao tuko hapa, ninajua Mungu yuko nasi na ataongea nasi. Ningependa tu mke wangu mahali yuko awewe tu kwa mkono, yuko pale.
Za kusherehe
Hebu tukae tafadhali. We are in the mood of celebrations,
katika hali ya kusherehekea.
and I know that we are celebrating a man that broke the norms of death.
Tunasherehekea mtu ambaye aliweza kuvunja ukawaida ya kifo.
Great leaders have come and gone.
Viongozi wakuu wamekuja na wakaenda.
Religious leaders have come and gone.
Watu wa dini wakuu wamekuja na wameenda.
Kings have come and gone.
Wafalme wamekuja na wameenda.
But there is a man
Lakini kunaye mtu
that even though he died,
ijapokuwa alikufa,
is living today.
hata wa leo yuaishi.
His name is Jesus Christ.
Jina lake ni Yesu Kristo.
Can we celebrate him?
Hebu tumshangilie Bwana Yesu.
Can we celebrate him?
Hebu tumshangilie Bwana Yesu.
The uniqueness of Christianity,
Maarufu wa Yesu Kristo,
the mysterious living of Christianity,
ila hali ya kuongoza katika Ukristo
is because Jesus did not only die,
si ati kwamba Yesu tu alikufa,
he did not only resurrect,
si ati kuu alifufuka,
but after the resurrection,
lakini baada ya kufufuka
people saw him until he sends back the Holy Spirit.
watu pia, hadi atakapotuma Roho wake Mtakatifu.
And when you read Acts chapter 7,
Unaposoma Matendo ya Mitume mlango huo, Matendo ya Mitume mlango huo wa 7,
Acts chapter 7, when Stephen was giving an account of Jesus Christ,
wakati Stefano alikuwa anatoa habari za Yesu Kristo
and was being persecuted to death,
alipokuwa anateswa kwa kifo,
when he was dying, he said, I see the Son of Man.
alipokuwa anafa, akasema, ninamuona mwana wa Adamu, ninamuona mwana wa Mungu
I see the Son of God standing on the right hand of God.
akiwa amesimama katika kiti cha mkono wake wa kulia wa Mungu.
An indication
Na hiyo ni dhihirisho
that Christ is alive even today.
ya kwamba Yesu Kristo yu hai hata leo.
And therefore we believe in a man that is functional.
Najua kwamba yeye ni mtu ambaye anatenda kazi.
Without him,
Bila yeye
there could be no salvation.
hakungekuwa na uokovu.
Paul says in chapter 15 of 1 Corinthians,
Katika Wakorintho wa kwanza 15, Paulo anasema
in around, I think it's around 14, 15, 16,
hapo mstari wa 14, 15, anasema
he says, if Christ did not rise,
kama Kristo hangefufuka,
we would still be having our own sins.
bado sisi tungekaa tu katika dhambi zetu.
And he continues to say
Na anaendelea kusema
that we could have been more miserable
tungekuwa vibaya zaidi, kwa sababu tumaini letu ingekuwa haipo.
because our hope would be useless. Therefore, we are believing in Jesus Christ
Kwa hivyo tunamwamini huyu Yesu Kristo kwamba kuna tumaini,
that there is hope that our salvation
kwamba wokovu wetu
is not only on this earth,
si ya hapa tu katika ulimwengu huu, Hata huko kuna tumaini, kuna uzima wa milele kama utamwamini tu, unamwamini tu,
but ultimately there is hope. There is eternal life. If you believe in him, I believe in him, and we maintain the faith,
na kama utazidi kudumisha imani,
we shall meet him in eternity.
tutakutana na yeye mbinguni.
And we can only meet with him in eternity
Tutakutana tu na yeye mbinguni
if our ways with him,
kama njia zako,
our ways with him is good.
njia zetu ziko sawa.
If you are born again.
Kama umeokoka,
If you are not born again, I will request you that get saved, so that as you live a life of salvation,
kama wewe hujaokoka, tunakuomba uokoke, ndiposa unapoishi maisha ya wokovu,
you know that even if one day you will die,
hata kama utakapofikia mahali pako pakufa,
this body will remain on earth,
huu mwili utadumu hapa ama utabaki hapa, lakini roho yako itaenda kuishi na Kristo milele.
but your spirit will go to live with Christ in eternity. And that is our hope.
Na hapo ndio tumaini letu.
We are not just doing useless work. We are not just doing work in vain.
Basi sisi hatutendi tu kazi bure.
We know that if we maintain salvation,
Tunapodumisha wokovu wetu,
finally,
mwishowe
we shall live with Christ in eternity.
tutaishi na Kristo milele.
If you read First Thessalonians chapter 4 and somewhere 15, 16, 17,
Wathesalonike wa kwanza mstari wa 4 hapo 17 inasema,
it says, and those where the trumpet will sound, the dead will resurrect.
na wale wakati watakapofufuka
They will meet with Christ.
watakutana na Yesu.
And for us, we shall be alive.
Na sisi ambao tutakuwa baki tuko hai, kama Mungu atakuwa ametuchukua,
If God has not taken us, our bodies will be transformed.
miili yetu itabadilishwa.
Will be transformed in the spiritual bodies.
Miili yetu itabadilishwa. Tutakuwa na miili ya kiroho
And we shall meet Christ in the air.
na tutapatana na Yesu mawinguni.
Therefore, I encourage you, brothers and sisters,
Ndio tunawahimiza na ndugu dada,
let us hold on this Christ.
wacha tushikilie imani hii ndani ya Kristo.
Let's hold on this God.
Wacha tumshikilie huyo Mungu.
Ondeto
Ondeto
died, and for 3 days people were waiting for him to rise.
Alikufa na siku tatu watu wangali walikuwa nasubiri afufuke, lakini yeye bado alikaa tu pale tu amekufa.
But he did not rise, by the way. Jehovah Wanyonyi,
Jehovah Wanyonyi,
people waited for him
walisubiri watu hata wakati wa mazishi yake kwamba atafufuka.
after his burial that he will come out. Up to today, he has never risen.
Mpaka wa leo Ondeto bado yuko amekufa.
And other great leaders, religious leaders
Hata wakuu wa dini wengi
died, and up to now they have never
walikufa na wangali wamekufa.
There are some people who argue
Kuna watu ambao huwa wanabisha bishana, je, ni kweli
that is it true Jesus rose from the dead?
kwamba Yesu alifufuka?
History proves that.
Historia inazungumza hiyo.
Biblical history proves that.
Historia ya Biblia inadhihirisha hiyo,
That he really died and rose again.
ya kwamba yeye alikufa halisi na akafufuka siku ya tatu.
If you hear people talking that way,
Ukisikia watu wananena hivyo, wanazungumza hivyo,
tell them that Christ rose from the dead.
waambie kwamba Yesu alifufuka kutoka kwa wafu.
I usually challenge people. I usually challenge people. I usually challenge people.
Kila wakati mimi huwa ninachanga watu,
There are those who were born recently,
wale ambao wameokoka hivi juzi,
and usually challenge them that if Jomo Kenyatta, Mzee Jomo Kenyatta,
wale ambao wamezaliwa hivi majuzi, mimi huwa changamoto nauliza, je, kama huyo rais Jomo Kenyatta, mzee Jomo Kenyatta,
is the founder of the Kenyan nation,
kama yeye ndiye alikuwa mwanzilishi wa taifa la Kenya,
They did not see him.
Hakusema.
But history says
Lakini historia inasema
Jomo Kenyatta lived
Jomo Kenyatta aliishi
and died in 1978.
akakufa mwaka wa 78.
He was buried.
Akazikwa.
Therefore, even Christ Jesus lived during those days.
Hata Yesu Kristo aliishi nyakati hizo.
And even up today,
Na hata
people usually go to Israel.
waleo watu huwa wanatembelea Israeli.
They usually go to visit the scene, I mean the area or the ruins where Jesus Christ was buried.
Walikuwa wanatembelea mahali ambapo hata Yesu Kristo aliweza kuzikwa.
He resurrected.
Lakini hayuko pale, alifufuka.
He lived like any other person lived.
Aliishi kama watu wengine vile walivyoishi.
Therefore, if you get any heretic teachings,
Katika hali ya mafundisho
tell them that historically,
kwa kihistoria,
geographically,
hali ya kijiografia,
Jesus Christ lived on earth as a human being.
Yesu Kristo aliishi duniani,
He died as a human person.
akafa kama mwanadamu, akazikwa
He was buried. He resurrected.
na akafufuka.
But because he was the Son of God,
Lakini kwa sababu alikuwa ni mwana wa Mungu, akafufuka.
he rose again. When you read
Unaposoma
Psalms chapter 20, I mean chapter 16
Zaburi 16
and verse 10,
na mstari wa 10,
the Bible says,
Biblia inasema
God prepared Christ for the resurrection.
kwamba Mungu alitayarisha Kristo kwa ajili ya kufufuka.
He could not leave his son
Hangemwacha mwanawe
to remain in the grave.
akakae kule katika kifo ama kaburini.
King David saw that. King David gave a prophecy
Basi nabii ama kimfalme Daudi akatoa unabii,
that when Christ comes
wakati Kristo atarudi,
and is killed and buried,
Kristo atakapokuja auawe na azikwe,
the grave will not hold him.
kwamba ile kaburi haitamfungilia ama haitamshikilia.
He was to be raised by God himself.
Ni lazima angefufuliwa na Mungu mwenyewe.
I was introducing that because I know we the celebration mode of the resurrection of Jesus Christ.
Unajua kwamba nilikuwa natanguliza hiyo kwa sababu katika hali ya kusherekea kufufuka kwake Yesu.
In addition to that,
Kuongezea hayo,
we know we are serving God.
tunajua kwamba tunamtumikia Mungu,
And when God has given us strength,
na kama Mungu ametupa nguvu,
we should thank him for giving us power to live on this earth.
na kwamba tunaweza kumshukuru Mungu kwa kutupatia uwezo wa kuishi katika ulimwengu huu.
My subtopic today,
Kichwa cha ujumbe wangu,
after I've introduced, I've gone through already the message of the time.
baada ya kuleta utangulizi wa somo letu la leo,
Let us read from Deuteronomy chapter 8 and verse 18.
tuende katika Kumbukumbu la Torati
Deuteronomy chapter 8 verse 18.
mlango ni wa 8 mstari wa 18. Mlango wa 8, Kumbukumbu la Torati
I know you are there.
mlango wa 8 mstari wa 18.
And my Bible says this. Remember the Lord your God, for it is he who gives you the ability to produce wealth and confirms his covenant, which he swore to your fathers as it is today.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake aliloliwapa baba zako kama hivi leo.
The book of Deuteronomy
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati
is one of the five books of the law books of the Bible.
katika vitabu tano za kwanza za Biblia.
In fact, not only do we Christians recognize these books,
Sisi tu wa Kristo ambao tunatambua hizi vitabu,
even the Muslim society also trust or believe in these five books.
hata Waislamu wanaamini vitabu hizi tano.
These first five books from Genesis to Deuteronomy,
Vitabu hivi tano kuanzia Mwanzo hadi Kumbukumbu la Torati
they were written by Moses.
ziliweza kuandikwa na Musa.
And when Moses was writing this book of Deuteronomy,
Na wakati Musa alikuwa anaandika kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati
which is of course means the second law,
ambayo iko katika sheria ya pili,
it is a repetition of the laws that Moses was given
ni marudio ya sheria ambazo Mungu alikuwa amepewa
on Mount Sinai or Sinai.
katika ule mlima wa Sinai.
Therefore, Moses was reminding
Kwa hivyo Musa alikuwa anakumbusha wana wa Israeli
the children of Israel of the same law, that after going through the wilderness,
sheria hizo. Baada ya kupita katika jangwa,
and now they have reached at River Jordan,
wamefika katika mto Yordani.
and before they cross over to Canaan,
Kabla hawajavuka ng'ambo ile nyingine ya Kanani, akawakumbusha,
he reminded them that when you cross over and go to Canaan,
mtakapovuka mwende ng'ambo ile nyingine ya Kanani,
because I know you are used to living on slavery life.
ni kwa sababu mlikuwa mmezoea kuishi katika maisha ya utumwa.
In Egypt, they were slaves.
Pale Misri walikuwa ni watumwa,
They earned out of slaves.
waliweza kufanya kazi katika hali ya utumwa,
But now that the deliverer,
lakini kwa sababu ya ukombozi,
Moses is now delivering them from Egypt
Musa anawakomboa kutoka kwa utumwa pale Misri
to go to Canaan,
na kuelekea Kanani,
the land that was promised to them by God through Abraham.
ile ahadi ambao walikuwa wameahidiwa kupitia kwa Abrahamu na Mungu.
Praise God.
Amen.
Inua tu mkono.
Amen.
Na najua saa zingine when the word starts coming out and you feel comfortable, you can relax and begin praying for me.
Wewe unaweza kukaa tu pale ukaanza kuniombea,
But don't pray for me now, please.
lakini saa hii usianze kuniombea saa hii.
Listen to what we are talking now.
Basi uweze kukaa makini usikize yale ambayo tunasema.
Moses was preparing them
Musa alikuwa anawaandaa
that they cross over to Canaan,
wanapovuka kwenda pale Kanani,
and now they settle down,
na sasa wakaweze kutulia,
and now they make wealth
wakaweze kufanya utajiri
through farming,
kupitia kulima, kupitia hali ya kuwa nao kulisha ng'ombe, wanyama wa ng'ombe.
through livestock. Let them not think
Hawangefikiria,
that it's because of their own sweat
wasije wakafikiria kwamba ni kwa ajili ya kuweza kufanya kazi kwa mikono yao, ya kwamba wanapata pesa.
that they are making money. I know currently in this generation,
Unajua katika kizazi hiki
when we make a lot of wealth,
tunapokuwa na utajiri mwingi
we say it is our strength.
tunasema kwamba ni bidii yetu.
If God removes that breath in you,
Kama Mungu angetoa hiyo pumzi kwako,
which wealth will you make?
je, utajiri gani ungeweza kutengeza?
You are waking up in the morning
Ndio unaamka asubuhi na mapema
to go and make wealth through employment, through business, and other forms of life.
kwenda kutafuta utajiri kwa ajili ya kuajiriwa katika biashara na njia zingine zote za maisha.
It is only God that has enabled you to do that.
Ni Mungu tu ambaye amekuwezesha kufanya hivyo.
If he removes life out of you,
Kama angetoa uhai kutoka kwako,
there will be nothing you can do.
hakuna jambo lolote ambalo ungeweza kulifanya.
Now, Moses is telling them that if you go to Canaan
Musa hapa anawakumbusha na kuambia utakapofika Kanaani na muweze kuwa matajiri, ukaweze kufanya pesa,
and you become rich, you make money, do not forget God your God.
usije ukamsahau Mungu wako.
Because these are covenants that God made with the patriarchs.
Hii ni ahadi ambayo Mungu alifanya pamoja na wakuu wake.
Patriarchs, those usually at times when we pray, we say, God of Abraham, God of Isaac, God of Jacob. Those are the people that God made.
Hao ndio akina babu au baba ambao tunazungumza juu yao, akina Abrahamu, Isaka na Yakobo. Hao ndio Mungu anaweza kuwasema kwamba ndio mababu wetu,
He made covenant with them.
na hao ndio aliyefanya agano pamoja na wao.
And because we are sons of Abraham,
Na sisi kwa sababu tu watoto wa Abrahamu,
by faith,
kwa imani
we have those blessings.
tunazo hizo baraka.
Because we are the sons, because when God was calling Abraham in Genesis chapter 12,
Wakati Mungu alikuwa amuita Abrahamu katika Mwanzo 12,
he told him,
akamwambia
your generation will be like stars.
kizazi chako kitakuwa kama nyota angani,
The generation will be uncountable.
kizazi chako kitakuwa hakihesabiki.
Therefore, when we talk of Abraham
Tunapozungumza juu ya Ibrahimu na baraka zake kupitia Ibrahimu,
and his blessings, through Abraham, you also have the same blessings.
hata wewe pia uko na hizo hizo baraka.
Therefore, the Bible is reminding us
Hivyo basi Biblia yatukumbusha
that if we make wealth,
iwapo tutafanya kupata baraka, utajiri, tuwe na pesa,
if we get money, let us remember God our Father.
wacha tumkumbuke Mungu Baba yetu.
When it comes to tithe,
Inapofika katika hali ya kutoa zaka,
the Bible says Abraham was the richest person during his life.
Biblia inasema kwamba kwa nyakati zake Ibrahimu ndiye alikuwa mtu yule tajiri sana.
If you read Genesis chapter 13,
Ukisoma Mwanzo 13,
chapter 13, I think it's around verse 2.
13 mstari wa pili.
Let my interpreter read that one.
Kitabu cha Mwanzo 13 mstari wa pili. Mwanzo 13 mstari wa pili. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu.
When the Bible says this man was rich,
Kama Biblia inasema huyu mtu alikuwa tajiri,
it means he was rich.
inamaanisha alikuwa ni tajiri.
When his cousin, when his nephew,
Na binamu wake
Lot was
Lutu
kidnapped,
alipotekwa nyara akashikwa,
captured, and it forced Abraham to look for his people to go and rescue him.
Ibrahimu akatafuta majeshi watu wake waende wakaweze kumkomboa Lutu.
Abraham took 318 trained men from his own house,
Akachukua watu kutoka kwa jamii yake 318 ambao wamefundishwa vita,
soldiers.
askari.
A man who could be able to maintain 318 soldiers
Wewe ukifikiria mtu ambaye anaweza kukua na askari 318 katika boma lake,
in his households, was this man not rich?
si huyu mtu alikuwa ni tajiri?
This man was rich.
Ibrahimu alikuwa ni tajiri.
And if you read Genesis chapter 14,
Ukisoma hapo Mwanzo 14,
chapter 14
Mwanzo 14
and verse 18 to 20.
na mstari wa 18 na 20 hadi 20. Mstari wa 18 hadi 20, Mwanzo 14, 18 hadi 20 inasema, na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu na aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
This man was rich
Huyu mtu Abrahamu alikuwa tajiri
with livestock, silver,
na mifugo, dhahabu na fedha na dhahabu.
and gold. But do you see,
Lakini unajua
he took the tithe, 10% of that.
akachukua fungu la 10 la utajiri huo wake wote.
You can imagine.
Hebu fikiria,
That was a lot of money.
huo ulikuwa ni utajiri na pesa nyingi sana.
If you converted anything that 10% had in,
Sasa ukiweza kujumlisha fungu la 10 hiyo ilikuwa ni ngapi?
this man was rich,
Huyo Ibrahimu alikuwa tajiri,
but he kept 10%.
lakini aliweza kutoa fungu lake la 10.
If you get wealth,
Iwapo utakuwa na utajiri,
if you get money
iwapo utakuwa na pesa
and other produce,
na hata vitu vingine vyote,
bring 10%
basi wewe leta 10% ama fungu la 10 katika nyumba ya Mungu.
to the house of God. That's why Malachi reminds us in chapter 10,
Ndiposa Malaki mlango ni wa 3 mstari wa 10.
watatu, Malachi 3 verse, between verse 8 and 10,
Hapo Malaki 3 mstari wa hapo wa 8 hadi 10 inatukumbusha
reminds us that we should bring 10% to the house of God.
tulete fungu la 10 katika nyumba ya Mungu.
I know money is sweet sometimes.
Najua pesa ni tamu sana
When you look at it and you have so many needs here and there,
unapoitazama, na unajua kwamba una mahitaji mengi sana,
and then you say, God will understand me.
na hapo tu unakaa chini unasema Mungu atanielewa.
It's the same God who says, bring.
Na huyo huyo ndiye yule Mungu ambaye anakuambia leta,
If you don't bring that,
na kama hutaleta,
the Bible says you are a robber.
Biblia inasema wewe ni mnyang'anyi na mwizi.
And you know the word robbing is so funny.
Unajua neno mnyang'anyi, hivyo ndivyo inavyosema.
But that's what the Bible says. The Bible says, you rob me through tithes and offering.
Wewe unaninyang'anya, unaniibia kupitia kwa zaka na dhabihu.
Because that tithe of yours and offering
Kwa sababu ya hiyo zaka
will make the house of God to have food.
itafanya nyumba ya Mungu ikaweze kuwa na chakula.
That food will be used. That money that you give through tithe
Ile pesa ambao unatoa kupitia zaka
will be used by the servants of God
inatumika kwa watumishi wa Mungu,
and those who serve in the church.
kama wale na wale pia wale wanatumika katika kanisa.
Therefore, don't say, where does this money go?
Usije ukauliza hii pesa zinaenda wapi.
Malachi chapter 3 and verse 8 to 10 will answer you that.
Basi ukienda usome Malaki 3 mstari 8 hadi 10 itakujibu hiyo.
It says we should have food.
Na inasema kwamba lazima kuwepo chakula katika nyumba yangu.
Yes. Therefore, I challenge you.
Kwa hivyo ninawahimizeni,
If you get 10,000 in a month,
Kama utapata tu shilingi 10,000 kwa mwezi,
1,000 is for tithe.
1,000 ni zaka.
If you get 50,000 in a month,
Ukipata shilingi 50,000 kwa mwezi,
5,000 is the tithe of God.
5,000 si zako, ni za Mungu.
If even God allows you to get 100,000 in a month,
Hata kama Mungu atakuruhusu upate 100,000 kwa mwezi,
set aside 10,000
10,000 ni fungu la 10.
as 10%. That is the word of God.
Hilo ni neno la Mungu.
If the affordable housing can remove money from your payslip
Kama affordable housing inatoa pesa kutoka kwa pesa yako ambao umefanyia kazi bila wewe kutoa hiyo baraka.
without the blessing, what of the word of God which says, and you shall be blessed because he, try him,
Mungu anasema kwamba utabarikiwa, anasema nijaribuni, nijaribuni
try me through tithe and offering,
kwa kupitia kutoa zaka na dhabihu,
and you see if I cannot open the floodgates, heaven windows,
na uone kama sitafungua madirisha ya mbingu,
that the riches will come out until you have nowhere to store.
na utajiri utakaopokea hata ushindwe mahali pa kuiweka.
Therefore, as we serve God,
Hivyo basi tunapomtumikia Mungu,
let us learn to serve God with our own wealth.
wacha tujifundishe kumtumikia Mungu na utajiri wetu wote,
And it's not only through tithe
si tu kupitia kwa zaka na dhabihu na matoleo,
and offering, but when we carry out the projects in the church,
hata tunapofanya kufanyia kazi zile ambazo mambo ambayo tunafanya katika kanisa,
God still blesses us.
Mungu pia anatubariki.
When you read Exodus
Kutoka kitabu cha Kutoka
chapter 8,
mlango wa 8,
verses 21 to 22,
mlango wa 8 mstari wa 21 22. Kitabu cha Kutoka mlango wa 8 mstari wa 21 na 22.
Moses was constructing a tabernacle.
Musa alikuwa anajenga
Mahali pa kuabudu.
mahali pa kuabudia, hema ya kuabudia.
And he told people to bring their offering
Na hapo Musa akawaambia waweze kuleta matoleo yao ya kujenga.
for construction. So when you hear sometimes we talk of Katani project,
Unasikia wakati mwingine tunasema mambo ya Katani project.
it is biblical. It is biblical.
Ni Biblia, tunamtumikia Mungu hata katika ujenzi.
We are serving God even through construction. Do not say, why are we again giving through the projects?
Kwa nini tunatoa hata kupitia katika mambo za kama ujenzi?
Do you think those projects can be done without you?
Nataka kuuliza, hizo miradi haziwezi fanywa bila wewe?
It can be done with you and me.
Inaweza fanywa wewe na mimi,
But if we refuse,
lakini tutakapodinda ama kukataa,
God can use any other means.
Mungu anaweza kutumia njia ingine yoyote.
But we should know that if we don't do that, we deny ourselves the blessings of God.
Basi tujue kwamba tutakapokataa kufanya hivyo, tunajifungia baraka kutoka kwa Mungu.
Therefore, as a church, when you see us talking of the projects,
Kwa hivyo kama kanisa, tunapozungumza juu ya miradi,
that is part and parcel of the work of God.
hiyo ni sehemu ya kazi ya Mungu.
Let me come to the welfare of pastors.
Acha niingie katika hali ile ya Ubora ama kuhudumia wachungaji wetu.
And I think one day, I think of late, I have spoken to you
Hivi majuzi niliweza kuwanenea ama kuwazungumzia
the way Apostle Paul
vile Mtume Paulo
thanked the church of Philippi.
vile aliweza kuwashukuru kanisa la Filipi.
If you read Philippians chapter 4,
Unapoenda katika Filipi, kitabu cha Filipi mlango wa 4,
from verse 10 to 16, no, from verse somewhere 10 to 16.
Filipi mlango wa 4 kuanzia hapo 10 hadi 15.
Of course, we may not be able to read it now.
Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 10 kuelekea chini.
Paul talks of the church of Philippi.
Anazungumza Paulo hapa, anazungumzia kuhusu kanisa la Wafilipi.
And he says, even when I was in Thessalonica
Na anasema, hata wakati nalikuwa pale Thessalonika
doing the ministry,
ikifanya huduma,
you people stood with me.
enyi watu muliweza kusimama pamoja nami,
You met with my needs.
muliweza kukutana na mahitaji yangu.
He said, you met with my needs.
Mliweza kukutana na mahitaji yangu.
Now, when it comes to the welfare of pastors,
Tunapokuja kuangalia hali ya wachungaji ama wahuduma wa neno la Mungu,
or the ministers of the word of God, it is our responsibility
ni wajibu wetu sisi
to meet with their welfare.
kukutana na mahitaji yao.
Therefore, as we request you, church,
Hivyo basi tunapowaulizeni kanisa
that pastors are going to Kanamai
ya kwamba wachungaji wanaenda Kanamai kwa ajili ya kuenda kuweza kuwa na hali ya kusoma kwao
for their retreat from 13th to 17th of this month,
kuanzia tarehe 13 hadi 17 mwezi huu.
This next week, part 1.
Hilo ni juma lile lingine.
We are requesting you
Hivyo tunawaombeni
that you play that role of supporting the pastors to go to Mombasa.
mkaweze kuchukua hiyo nafasi ya kusimama pamoja na wachungaji wetu kuenda pale Kanamai Mombasa.
I don't know whether they'll be swimming, because yesterday I was watching the TV and I saw people doing a lot of swimming in Mombasa.
Sijui kama watakuwa wakiogelea. Nikaona pale, nilikuwa naangalia kwa TV yangu, nikaona watu kule Mombasa wakiogelea pale.
And I said, if the pastors would go and do that,
Kama wachungaji wetu wataenda kufanya vile,
they'll come from there when they are fresh.
watatoka mahali pale wakiwa wako sawa.
And when they stand here and preach the word of God,
Na watakapokurudi hapa na kusimama hapa na kuhubiri Injili, kanisa,
church, we shall get the blessings of God.
tutapokea baraka za Mungu.
When they are happy,
Wakati wachungaji ni wana furaha, wanamfanya Mungu afurahi.
they make God happy. And when God is happy with us,
Na wakati Mungu anafurahishwa nasi,
He will release His blessings to our life.
anaachilia baraka zake juu yetu.
Therefore,
Hivyo basi,
through your various departments,
katika maeneo yetu ama katika huduma ama katika department zetu,
women department,
women department,
youth department,
ya vijana na hata wanaume,
and men, play your role.
chukueni nafasi zenu,
Sacrifice for now.
jitolee kwa sasa.
It's only once in a year that they go for the retreat in Mombasa.
Ni wakati mara moja kwa mwaka wanapoenda katika hiyo retreat.
They don't go for retreats every month. No.
Hawaendangi mahali pale kila mwezi.
Therefore, as we serve God through in such a kind of a way,
Kwa hivyo basi tukiweza kumhudumia Mungu kwa kazi kama hiyo,
then God will bless us.
Mungu atatubariki.
Allow me to summarize what I've said.
Wacha nitamatishie yale ambayo nimesema.
I've talked of the tithe.
Nimezungumza juu ya zaka.
I've talked of offering.
Nimezungumza juu ya kutoa matoleo yetu na dhabihu yetu.
I've talked of projects.
Na nimezungumza juu ya miradi.
And I've talked of the welfare of our pastors.
Na tumezungumzia juu ya kuweza kukimu mahitaji ya wachungaji wetu.
Those four areas, in my opinion,
Kwangu mawazo yangu kwa hayo maeneo manne
they are very important
ni ya muhimu sana
for us as church members of Dandora.
kwetu sisi kama washirika wa Dandora.
Let us serve God with our wealth.
Wacha tumtumikie Mungu kwa utajiri wetu.
The statement I finished with.
Nasoma andiko, somo ambalo nasema nasoma na namalizia nalo.
The statement I finished with.
Ila usemi ambao nimemalizia nayo, kumtumikia Mungu na utajiri.
Serving God with your wealth. That's the heading or the topic of my message today.
Na hiyo ndio kichwa cha ujumbe wangu Kwa ujumbe wangu.
Thank you for listening to me.
Asanteni kwa kunisikia.
May God bless you.
Mungu awabariki. Amen.